Na hiyo maandamano, mimi nashukuru Gen Z kuingia kwa bunge, kwa sababu kuingia kwenu kwa bunge na Raila Odinga hajaifanya maandamano akaingia huko. Mlikuwa mnatafutia Raila Odinga kazi. Hiyo tu kuingia huko ma PS imepatikana. Ruto aliwaambia leteni kiongozi wenu. Samuel Kaura angekuwa mjanja, angeenda. Saa angekuwa PS. Saa angekuwa PS. Lakini kwa sababu ya advice ya masomo mingi, mtu mmesoma mpaka no school ahead, mkaficha kiongozi akatokelezea baadaye, baada ya nyama kugawanywa, mkatoka bure. So Mr. Speaker, nikimalizia,
Continue, ongea tu. Usikuwe na wasiwasi, ni kwako.
nataka ni address in 2 minutes. You are not your speaker in this panel. You are not your speaker. So keep quiet. Mr. Speaker, nataka ni address kitu moja very important. In Western region, lazima sisi kama Waluhya tuongee mambo ya nyumbani.
Hey.
Na nika hapa kwa address Waluhya, has community ya Waluhya.
Hey.
Mount Kenya wanajipanga.
Kabisa.
Kalonzo Musyoka yeye ameshatangaza 2027 atakuwa kwa ballot, anajipanga.
Kalonzo ni nani hapa?
Kule Mombasa wamejipanga. Tumeona baba alipeana kule deputy party yule governor wa Mombasa Abdul Nasir ama
Governor.
Abdul
1 minute, Mr. Okanga.
anaitwa aje? Haya, yule governor wa Mombasa, tunataka sisi kama Waluhya tunataka, naomba kwa viongozi wa Western,
Yes.
Bandu beingo bwana.
George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, Natembeya, Nuru Okanga, Okiya Omtatah, tunataka tuweke Western Bloc.
Okiya Omtatah. Hey. Yes.
Na mimi nataka nishauri Eugene Wamalwa na George Wajackoyah, mkae chini muongee, kwa sababu saa hii nyinyi ndio mnaonekana Western kuwa wanaume. Tunataka chama moja in Western ifanye kazi.
Kabisa. Waluhya waweze unganishwa.
Bwana nani, nyamaza, we si hata Mjaluo, we ni mgeni kule Ujaluoni.
Malizia.
So mimi naambia.